Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 11 2024. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook pamoja na TikTok, like page zetu na kufollow, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Wakati kwanza ni habari zenyewe za moto, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa sawa na saa 1 saa za Afrika Mashariki. Ituri, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bi Judith Suminwa Tuluka wasili ndani ya jiji la Bunia. Kivu ya Kusini, Kalehe, watu 11 wafariki na watatu majeruhi baada ya mvua kali ilionyesha na upepo mkali. Sake, mabomu ya M23 yawaua watu wawili. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Ila kabla ya kusonga mbele zaidi, kumbuka tu kwamba operesheni Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hili kuweza kuungana na watu ambao tayari wamekwisha kuanza kusaidia operesheni hii, lengo likiwa ni kuwatembelea wazalendo kokote ambako wanapatikana ndani ya mikoa mitatu, Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri, kwa ajili ya kuwasaidia kwa kupata chakula pamoja na mahitaji muhimu. Operesheni hii ni lengo kubwa la kuwapa moyo na kuwapa motivation pia, ili waone kwamba wananchi wako pamoja nao na hakuna ambacho wananchi wanafikiria kibaya dhidi yao. Ndio maana tumeanzisha operesheni hii kwa ajili ya kuwasaidia chakula. Tunajua kwamba wazalendo wanapitia wakati mgumu sana kwa kukosa chakula pia na mahitaji muhimu. Kwa hiyo changia wazalendo, utakuwa umeweza kufanya jambo moja la maana sana. Ili kuweza kuwasiliana na sisi, tumia namba hii, anza na alama ya kujumlisha 243 810 317 pia 681, plus 243 810 717 681, ama pia tumia alama ya kujumlisha 243 979 944 138, plus 243 979 944 138. Saidia wazalendo, saidia taifa la DRC. Tuanze na habari hizi za moto kutoka huko Kalehe. Kivu ya Kusini, ndani ya tarafa ya Kalehe ambako watu 11 wafariki na watatu wajeruhiwa baada ya mvua kali ilionyesha. Tarafa la Kalehe mkoani Kivu ya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yapatwa na balaa kubwa kwa kuwapoteza watu kutokana na mvua kali ilionyesha na upepo mkali hiyo siku ya tarehe 10 ya tarehe 22 mpaka tarehe 23 za mwezi wa 11 2024. Mpaka sasa idadi ya watu 11 ndio waliopoteza maisha na wengine watatu wakiwa hoi tabani. Taarifa kutoka kwa kiongozi wa shirika la kiraia maeneo ya Kalehe. Miili ya watu wawili ilipelekwa Nkubi na mwili mmoja ukapelekwa maeneo ya Manga. Maafa mengine yamejitokeza ikiwemo pia yale ya uharibifu wa kibinadamu, pia majumba pamoja na vitu vya thamani viliharibika. Yote hayo ni kutoka huko maeneo ya Nkuba Kuba Kanenge ndani ya kijiji cha Kabulo ya pili, groupmenti ya Mbinga Kaskazini, katika utawala wa Buhavu tarafani Kalehe mkoani Kivu ya Kusini. Hii ni Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo kutoka Kivu ya Kusini, na moja kwa moja tunajirusha ndani ya mkoa wa Ituri ambako Waziri Mkuu Bi Judith Suminwa Tuluka awasili ndani la jiji ya Bunia baada ya kumalizana na jiji la Goma. Hatimaye kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bi Judith Suminwa Tuluka ameendeleza ziara yake ya uchunguzi dhidi ya mpango wa hali ya dharura kwa kuitembelea mkoa wa Ituri ambako pia hali ya dharura bado inaendelea licha ya raia kutaka iondolewe.
Akipokelewa na mkuu wa mkoa Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny pamoja na wabunge wa mkoa, pia wakiwemo viongozi mbalimbali wa asili pamoja na wale wa mashirika ya kiraia. Baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege ndani ya jiji la Bunia, waziri mkuu aliongea na waandishi wa habari kwa kuonyesha ushirikiano wa serikali na raia, pia kujaribu kutatua matatizo yanayoendelea ndani ya mkoa huo wa Ituri. Huyu hapa waziri mkuu.
Eza ya kokangema, tokufi lokola bazoba.
Elles ont exprimé leur souci, celui de lever de l'état de siège pur et simple au passage de la première ministre Judith Suminwa dès son arrivée à l'aéroport Murongo de Bunia ce samedi 23 novembre 2024. La population de l'Ituri, valablement représentée par ses élus dans une grande délégation conduite par honorable Sami Djakonga, président de l'Assemblée provinciale de l'Ituri. Madame Judith Suminwa, première ministre, vient pour l'évaluation de l'état de siège. Cependant, la position de celle-ci est claire, celle de la levée de l'état de siège.
Après, ici, après une étape que je viens de faire à Goma, parce que le chef de l'État nous a demandé, à la suite de l'ordonnance qu'il avait signée l'année dernière en 2023 sur les mesures d'atténuation de requalification de l'état de siège, de venir faire le point de situation et voir si, tenant compte de la situation actuelle, on a toujours le statut, on garde le statu quo ou bien s'il faut revoir les choses. Donc c'est pour ça que je suis venue accompagnée de représentants de députés nationaux.
À ce passage, nombreuses qu'elles étaient, sur les affiches, les calicots portés par la population, peut-on lire « Levé état de siège, Tolembi na état de siège, Toboyi état de siège ».
Tunaomba état de siège atoke kutoka Ituri kwa haraka. Badéputés provinciaux banashinda giza kuongea.
Mama Judith abimisa état de siège na Ituri mpo na nini? Nzela nyonso eza ya kokangema, tokufi lokola bazoba. Kelasi bana baotanga malonga te na province na biso, tozangi kimia, mosala ezali te. Badéputés na biso eloko moko te, baza na esika kosolola mpo na biso te. État de siège ekende.
Notons que pour sa première fois arrivée à Bunia, Madame Judith Suminwa, première ministre de la RDC, est émerveillée de l'accueil chaleureux lui réservé par la population de la ville de Bunia.
Na baada ya kuweza kumsikiliza waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bi Judith Suminwa Tuluka, moja kwa moja turudi maeneo ya Sake ambako mabomu ya M23 yawaua watu wawili. Mabomu ya M23 yawaua watu wawili ndani ya kitongoji cha Sake. Ndani ya kitongoji cha Sake kinachopatikana kilomita 27 magharibi mwa jiji la Goma, Kivu ya Kaskazini, chapata balaha kwa mara nyingine kwa mashambulizi kutoka kwa waasi wa muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF hiyo siku ya Ijumaa, ambako mapigano makali yaliripotiwa kati ya vikosi tiifu kwa serikali ya Kinshasa vilivyojibu mashambulizi yaliyokuwa yameanzishwa na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na nchi ya Rwanda. Kamasi Muhemeri, memba wa shirika la kiraia eneo la Kamuronza tarafani Masisi, anasema kwamba mabomu mawili yalirushwa na kuipiga Sake mida ya saa 8 usiku na kuwaumiza raia wawili na wengine wakifariki, wakati mapigano yakijikita sana kwenye milima ya Vunano, Rutobogo, Kihuli pamoja na Kimoka, njia ya Sake Kirotshe, Sake Mushaki na Sake Kichanga. Vyanzo vingine vinasema mashambulizi yalitokea wakati waasi wa M23 walipoanzisha kikundi ambacho kinaungwa mkono na kusaidiwa na nchi ya Rwanda, huku wananchi wa eneo hilo lote wakiwa kwenye wasiwasi mkubwa Na kuitaka serikali iweze kuzidisha usalama, maana maisha yao yapo hatarini kutoka kwa waasi wa M23. Hii ni Baraka1 TV. Naam, karibu sana na asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi kwa kufata taarifa zetu za habari za asubuhi hii ya leo tarehe 25 mwezi wa 11 2024. Big up kwa wote ambao mko mnaangalia Baraka1 TV. Big up sana kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic kwa jinsi unazidi kuwa pamoja na sisi, na kwa wote ambao mko naona mko mnaangalia Baraka1 TV, kikubwa ni kuendelea kushare na kusubscribe pia. Operation Saidia Mzalendo, msisahau kwamba bado inaendelea, unahitajika ili kuweza kuwasaidia wazalendo kwa ajili ya kuwapa motisha na kuwafanya waone kwamba raia bado iko nyuma yao. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, tukutane pia wakati mwingine kwa taarifa zingine. Chao chao.